Fikiria wasichana wenye wanabebea wanaume vitu kwa nyumba, ni nini inakuwa imewaingia kwa akili ndio wafanye hiyo kitendo?
Unajua mara mingi wanaonanga wasichana wengine wakubadilika maisha yao. Na mimi naulizanga swali. Ukiona mwanaume akikuongelesha kitu, usikie ni mzaha. Maybe kuna kitu amesikia mahali. By the way ni ukweli because huwezi kaa na mtu hivi, alafu akuje tu akuulize swali na huwezi jua kulikuwa aje. Na hata wewe mwenyewe penye uko unajishuku. Sasa ndio unaona jamaa anaona hii, msichana anaona huyu jamaa nikimwacha na hivi vitu, mara vitu kama hizi, akianza hivi unajua amenishuku, sasa vitu kama hizo. Hao ndio wanajishuku. Ndio unaona wanasumbua wanaume hapa. Tunakuta ametoka amefanya nini?
Ameenda.
Ameenda. Sasa juu mngekaa na mtu vizuri by the way, hiyo swali haiwezi tokea. Sasa mimi niko na bibi yangu kwa nyumba, nimuulize na nimesikia hii story kwamba mahali fulani mlionekana mkiwa na vitu kama hizo. Sasa unajua kama alikuwa utaenda vile react. Unajua hata sisi ni wanaume na tumeweka sisi. Hata ndio wanasemanga hata waliongezwa akili ndio moja juu yake, lakini kuna zingine sisi unajua wanaume tunakuwa nayo kwa roho ndani hatukangi vizuri. Unaona mwanaume hawezi kufunguka sana. Unaona? Lakini kuja sasa kimeumana zaidi, ai mwanaume inabidi aongee. Sasa unakuta ile kitu mwanaume anaongea, inabidi hata wazee wakiwa karibu anasema huyu kijana anaongea ukweli. Unaona? Sasa vitu kama hiyo.
So ndoa saa hii inasumbua sana Gen Z. Inawasumbua sana. Wewe unafikiria ni kwa nini ndoa saa hii inasumbua Gen Z?
Wacha niseme hivi. Unaona watoto vile wazazi wanalea. Mtoto amelewa kwa maisha mengine yani. Ukiangalia yenyewe si hii kama kwa msichana sasa. Si msichana wa kusumbuliwa, unaona? Alafu sasa kuta kijamaa pale kinapiga makware huko nini na nini. Na vitu kama hizo. Sasa unajua hivi vitu haiwezi ingiana. Unataka ule msichana mwenye amelewa na Slay Queen. Basi aolewe basi ule boy basi Slay Queen. Unaona unajua akiolewa na hii jamaa hivi hivi watakorofishana obvious. Unaona hazita make sense. Tena naweza chukua tena changamoto kwa wazazi ambao wanawalea pia. Wazazi ambao wanalea pia unajua unaangalia unalea unaweza kukuta msichana amefikisha 22 years hata ugali hajui kupika. Unachukua unapeleka kwa nyumba. Sasa akiambiwa sasa anakuja mimi sasa amekuja nipikie ugali. Sasa unajua si kijana umechukua msichana unajua kupika ugali. Wapi? Fika hapo. Wewe unakuja kunyumba ni bichi. Kwa nini? Vile mzazi amelea huyu mtoto, hajamfunza jikoni, hajamfunza anafanyanga hivi, ndio unaona mtu kama ipata mtu wanakorofishana, so ndio za size iko hivyo. So inategemea na mimi, wacha nilaumu wazazi hapo. Hapo nitalaumu wazazi because mzazi yule unalea mtoto wako kutoka chini mpaka juu afike kiwango cha kuolewa, eh? Lazima akuwa anajue mama anafanyia baba hii, naye baba anafanyia mama hii, unaona? Lakini sasa unakuta bwana mama anabembeleza mtoto, mtoto wangu afanyange hivi, mtoto wangu anafanyange namna hii. Sasa unaona kitu kidogo akiolewa, wakozana mzee kidogo, inakuwa ni kesi. Unaona? Ndio ni kesi. Unaona? So hivyo lazima asumbue.